Na ngai nazali na basenga yo kichuna wange wangu na mini wako, natumai nayoimba hayo yako pia moyoni mwako. Hey, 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 hey. Mama yo bolingo na ngai nazali na bozenga bolingo na ngai mama yo nipende nikupende wagala muhana wange, nipende nikupende obe mtima kwange, obe mtima kwange, nipende nikupende wagala muhana wange, nipende nikupende obe mtima kwange, obe mtima kwange. Oh sweetie, sweetie wange, usione na cheza cheza nawe kama mtoto, unione na utoto Na tena kama nakupenda sana, uniumize moyo wangu, uumize moyo wangu eti kwa sababu mimi I love you yo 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 mama yo, hurumie baby darling sweet loving, you are my baby. Nipende, nipende nikupende wagala muhana wange, wagala nnyo muhana wange, nikupende obe mtima kwange, obe mtima kwange, nipende nikupende wagala muhana wange, wagala nipende nikupende obe mtima kwange, obe mtima kwange, nipende nikupende wagala muhana wange, nipende nikupende obe mtima kwange, obe mtima.
Ni mgeni wetu ambao tunaye studioni kwenye kitengo cha usanii, sanaa na uigizaji. Nzuri sana ile kazi. Inatufanya asubuhi mapema tuanze kukumbuka mambo ya kupendwa. Karibu.
Nashukuru sana, nashukuru sana dadangu.
Tunaye ndani studioni leo.
Mko na Sini Juma. Sini Juma ni msanii ambaye amebobea katika nyanja mbalimbali.
Naam.
Vile unavyoona anaimba, anaigiza pia.
Sini Juma kutoka wapi?
Sini Juma ametoka kaunti ya Bungoma, side ya Bumula. But maskani ni Malakisi.
Malakisi. Asante, karibu. Kwa hivyo ni mtoto wa nyumbani.
Ni mtoto wa nyumbani hasa.
Nimesikia ile wimbo ambao umetoka sasa hivi, kazi yako umeifanya. Nimesikia kalugha ya Uganda kidogo ndani. Ama sijui kama nimekosea. Nimesikia pia kuna kama kitu kama Kikongo kidogo ndani. Sijui mimi ndio nimesikia vibaya ama
Umegonga ndipo kuna kilugha kama Kikongo tuliweka ndani kidogo, tukamix Kiganda pale, unaona? Yeah, at least kuleta ladha kabisa.
ile ladha. Hii lugha umejua vipi? Hii ya Kikongo kidogo, Kiganda kidogo, maana yake umesema wewe ni mtoto hapa nyumbani. Na maana kwamba wewe ni Mluya?
Mimi ni Mluya.
Naam.
Mimi ni Mluya, nimezaliwa Bungoma County, nimelelewa Bungoma County, nimesoma Bungoma County pia. Naam.
Sini Juma, kazi ya masuala ya usanii ulianza lini?
Masuala ya usanii kujipuka katika nafsi ya Sini Juma yalianza akiwa mdogo hasa. Lakini si unajua zile nyanja nyanja za kitambo ama falsafa zile, ilikuwa pengine ni kuimba imba tu, hujui mwelekeo uko nao gani katika maybe ulingo wa muziki ama kuigiza, unaona? So ikafikia wakati nilijoin high school. So ikawa kulikuwa na mwalimu mmoja wa Kiswahili akasema kama kuna mmoja ambaye anaweza fanya nini, anaweza gariri ama kugani shairi. Tunaelewa katika zile enzi nyanja za shule unaweza ambiwa mwanafunzi fulani amuke afanye nini, asome shairi fulani, unaona? So nakumbuka katika kidato cha kwanza nikisoma hilo shairi, wanafunzi wote ambao walikuwa stream yenye ilifuata na wale ambao walikuwa pale walisimama wakaniangalia kunipigia makofi. Sasa hiyo nikajiuliza, hapana, hii ni talanta. Na kama ni talanta inatakana nifanye nini? Niiguze. So unaona? So uimbaji shuleni kidogo mpaka sasa nilitoka shule, nikakutana na Wavelab Records. Wavelab Records ni studio ambayo iko hapa Bungoma, inaongozwa na producer Andre. Amejiadvertise kwa mitandao tofauti tofauti. Na wakati nikifika pale Wavelab Records niliimba, ule producer aliona kipawa changu, akasema, ndugu, What you do, we remain hapa, utafanya nini? Nitakuelekeza, unaona? So katika kule uimbaji tukiendelea kidogo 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 kidogo, ndio nikaona nifanye nini? Nikafika mahali nimefika hapa hivi.
Wakati unaenda pale studio kuanza kuongea na yule producer, ulikuwa tayari umeshaandika wimbo fulani wote chini ama ulienda tu tayari kwenda kuanza kuimba ukiwa pale pale?
Katika sanaa, yes, kuna zile ibuka, unaweza imba kiibuka, lakini sasa katika sanaa pia kuna uandishi. Nilikuwa nimeandika.
Ulikuwa umeandika.
Naam.
Wimbo wako wa kwanza umeutoa mwaka gani?
Wimbo wangu wa kwanza nimetuma kama miaka 5 imepita.
5 years. Sasa tuko 2024, so like 2019 hapo ndio uliingia studio wimbo wa kwanza.
19 hapo. Ni wimbo wa kwanza so.
Sasa hivi una nyimbo ngapi?
Kwa sasa hivi niko na nyimbo kadhaa, nyimbo nyingi, lakini sasa kwa katika nafsi yangu mimi huamini kwamba video ambayo ndio inauza nini audio, unaona? So audio ambayo nimeiweka katika YouTube channel yangu ni kama audio hazipiti kama 5 hivi, lakini katika ule usanjari wa audio niko na audio nyingi sana zaidi ya 10 na kitu kuendelea.
Kuendelea. Na uona ule mziki umeimba mziki wa kuburudisha, hasa mziki wa mapenzi mapenzi. Sijui kidogo wewe nyimbo zako unazitunga namna gani?
Nyimbo zangu silazimishi. Naweza kuwa pengine nafanya kitu chochote pale, tuni inanikujia tu, unaona? Ikishanikujia pale hivyo, naanza kuimba imba, ama kama niko na simu nijirekodi. Nikishajirekodi basi ndio naanza kuanza kutafuta maneno ya kuingiza pale. Ama kama wakati nalala, naweza kuwa unalala, unaota unaimba mahali fulani, ama katuni kana kujia katika akili. Hapo inaniamsha niamke, nifanye nini, nijirekodi katika simu. Kwa sababu nikifanya hivyo kesho yake naweza kuwa nimesahau. So ikifika kesho yake asubuhi, basi nikisikiza hiyo wimbo ambayo nimeuimba katika usiku, basi hapo ndio naanza nini kuandika.
Naam, safari imekuwaje kwa miaka ambayo umekuwepo kwenye industry sasa? Maanake ulipotoka shule ya upili moja kwa moja ukajiingiza katika masuala ya uimbaji. Kando na kazi nyingine ama kazi nyingine ambazo unazifanya kwanza ni zipi? Kando na uimbaji.
Kazi kando na uimbaji nafanya ukulima. Kando tena na uimbaji niko na National Police Service.
Naam. Kwa hivyo kazi ile ambayo sasa umejiingiza kwenye muziki ukaamua kwamba mimi sasa safari yangu mimi na muziki, muziki na mimi. Sasa mimi Sini Juma, lazima nihakikishe kwamba naitumia kipaji. Maanake umesema kwamba ulipokuwa katika shule ya upili ukaanza kutambua kile kipaji, na ulipokuwa mdogo pia ulikuwa unahisi kama kuna kakitu ndani yake.
No. No.
So umekuja umeingia kwenye ulingo wa muziki kikamilifu.
Yes.
Changamoto ambazo umekutana nazo ni gani?
Changamoto zipo. Changamoto zipo na si kidogo. Kwa hivyo kubalance maisha upande wa muziki na kando na muziki kuna mambo mengine ambayo mwanadamu anafanya nini? Inafanya, unaona? Sasa kama mimi kuna wale ambao watu ninasimamia mahali pa kazi huko, kuna kazi zangu za kibinafsi, pengine ukulima nini vitu kama hivyo, unaona? So inakuja na niwe vigumu pengine kubalance upande wa muziki na kazi zingine hizi. Hizo ni changamoto huwa na face sana katika nini? Katika ulingo wa sanaa.
Naam, pengine tuendelee kidogo zungumzie changamoto zingine kando na hizo kwamba kubalance kazi yako ya ukulima, kazi yako zile nyingine na kazi ya usanii. Changamoto zingine kuu hasa ni zipi ambazo umepitia mwenyewe binafsi?
Changamoto ambazo zina face ni ile kuaminika kimuziki. Unajua kuna wale wanamuziki ambao walishabobea. Kuna kazi nyingi sana hapa chini ambazo zinafanya vizuri sana, unaona? Lakini sasa hii ule mtazamaji atasema nini? Kuna mwanamuziki fulani yule ametoa wimbo wengine, unaona? So inafika mahali unaona wale wanamuziki ambao wanaibuka, kama haujitumi sana unaendelea kuwa chini pale pale. Lakini sio hivyo, kuna wale ambao tena wanatupenda tukivyetu. Tuko na platform, tukiingia pale watu wanaona, hapana, si huyu ni Sini Juma huyu. Ama ukipita mtaa unaona huyu si Sini Juma huyu. Unaona vitu kama hivyo. So challenges ya sanaa ni kukubalika kwanza, unaona. Lakini kwa sasa hivi Sini Juma ni msanii ambaye ameshakubalika. Kwa sababu sasa hii unaona nikitembea katika mitaa mtu akinitambua Sini Juma naona at least kuna mahali hatua fulani nimepiga.
Umepiga.
Yeah.
Naam, kule kukubalika umesema kwamba angalau ukitembea mjini kule vijijini kuna watu wanajua kwamba huyu ni Sini Juma na wanaipenda kazi yako. Na ni kazi nzuri, mimi binafsi naweza sema kwamba ni kazi nzuri. Wapo ndo kazi ambayo unaendelea kuifanyia kazi, basi ni kazi nzuri. Lakini kuna wale ambao kidogo watakutoa motisha tu, hata kama unafanya kazi nzuri, si watoto wataipenda. Pengine unaichukulia vipi swala hilo? Maana yake utatoa wimbo alafu unaambiwa kuna wale ambao watakejeli tu, labda pale kwenye YouTube channel, labda kwenye mitandao, na hata mkikutana moja kwa moja.
Umelenga ndipo. Kuna wale hata kama umefanya kazi nzuri Watakukejeli tu, wataisimanga tu, unaona? Lakini kukubaliwa, kukataliwa, yote ni maisha. Si wote katika maisha watakukubali na si wote katika maisha watakukataa. Kuna wale wako na kuna wale wasio wako, unaona? So hizo zote kukataliwa, mimi napenda kwa sana kukataliwa ibala sanini naku. Yeah. So ikikuwa hivyo mimi naona kuna hatua fulani napata, kwa sababu katika wale wananikataa najua ya kwamba kuna mahali wananielekeza, unaona? Na wale wanaonikubali pia kuna motisha wananipea, unaona? Ni kujifunza kukaa katika sanaa tu.
Uko na management ama unaji manage wewe mwenyewe?
Upande wa audio nalelewa na Wavelab Records. Upande wa video production nalelewa na Wafula Films.
Kwa hivyo wao wanakusaidia katika kuzalisha mziki wako, ile production.
Wafula.
Lakini kuna wasanii ambao tunazungumza nao nakwambia mimi nikitaka kwenda kwa event, yani it's like you have an office. Kwa hivyo ili uende mahali popote kuperform, ofisi yako lazima ifikiwe ndio ikufikie.
Naam.
Labda kuna kitu unahitajika kukifanya, ofisi yako inafikiwa ndio ikufikie. Ama mwenyewe uko kwenye afisi, kwa hivyo ukifikiwa moja kwa moja tayari amekufikia.
Okay. Kitu naweza sema hivi, niseme wakati mwingi nimekutajia watu wawili, kuna video producer wangu na kuna audio producer wangu. Mostly kama sijafikiwa, kama mtu ataona ugumu wa kunifikia, huwa wanafikia Wafula Films. Ananiarifu kwamba maybe kuna venue mahali fulani iko hivi na hivi, twende. Unaona? Upande wa audio vile vile ni hivyo hivyo. Kwa sababu ndugu zangu wawili hawa video producer, music producer wamekuwa kama mandugu. Unaona, ni kama familia hivyo, unaona? So kwa sasa hivi siwezi sema maybe ndio mimi ndio boss au ndio boss, kwa sababu wasipokuwa wao mimi nisingefika mahali nimekuwa hapa hivi. Yes, ningekuwa na talanta lakini
Kwa hivyo anakusaidia kupata zile platform kwa wingi na kuona kwamba unazidi kumanuva katika masuala ya uimbaji wa nyimbo za Injili.
naam.
Jamii kule nyumbani, mama yupo, baba yupo,
Mama yupo, baba yupo.
ndugu, mashemeji wale wengine, jamii inaichukulia vipi mziki? Wakikuona sasa wanaona leo kama ile kazi tumeona hapa, eh?
Naam.
Wakiangalia kwenye screen zetu za West TV wanasema huyo ni Sini Juma.
Yeah.
How do they feel?
Sasa hivi wana feel vizuri. Ingawa mwanzo haikuwa rahisi kukubalika, jinsi nilivyokuambia. So kama wakati ule nikiwa skuli wanasema, na huyu mtoto naye huyu atasoma kweli huyu? So ikaje ikawa, tunaona muziki ulipoanza kuleta manufaa kidogo kidogo, tunaenda performance nini vitu kama hivyo, ndio wakaanza kukubali. Unaona? Na mimi kwa sasa hivi naambia mzazi ambaye ako pale nyumbani, ukirealize kama kuna talanta katika mtoto wako, jaribu kuiguza. Kuiguze, azibakie pale pale tu. Sababu watu hufaulu katika maisha kupitia nyanja tofauti tofauti.
Wasaidie katika kulea vile vipaji vya watoto.
Wale vipaji za watoto.
Wewe mwenyewe umefaidi vipi na mziki? Sasa miaka 5 umekuwa studio, umetoa nyimbo, umesema kwamba ni nyingi tu zile za audio na baadhi yazo umetoa video. Umefaidi namna gani?
Muziki kando kuwa na sanaa, pia uko na mapato yake. Sababu kuna mtu yule atakupenda tu. Jinsi ninakwambia, kuna wale watakukubali. Na yule ambaye amekukubali akikuita maybe, Sini Juma, iko hivi na hivi na hivi, kuna show mahali hivi, nimepanga iko hivi na hivi, njoo ufanye mambo, unaona? At least ukitoka kule hata kuacha hivyo.
Naam. Umesema kwamba mna platform, nakumbuka umesema swala kama hilo kwamba kuna platform. Hii platform ni platform ya aina gani? Platform ambayo umekuja pamoja kama wasanii ili kuweza kusaidiana kujikuza, ama ni platform ambayo inawaleta pamoja kufanya nini?
Hii platform ni ya kutuleta pamoja kama wasanii kujikuza, na hii platform pia iko na uigizaji ndani, unaona, Wafula Films. So katika hilo platform utapata iko na vipaji tofauti tofauti, si muziki peke yake.
Mnahusisha wasanii wote, wale waigizaji, waimbaji wa nyimbo za Injili, waimbaji wa nyimbo za burudani, ama kuna wengine mmeweka kando kidogo?
Kwetu sisi hatuna mipaka, tunaangalia talanta. Awe wa injili, awe anafanya nini, uigizaji gani, ama katika sanaa gani, wote huwa tunawakaribisha na tunaendelea pamoja.
Umekuwepo kwenye ile industry kwa kipindi angalau miaka 5, si miaka michache. Umehisi kama nini ambacho kinawadidimisha wasanii ambao wanaibukia katika uimbaji, iwe ni uimbaji wa nyimbo za Injili ama uimbaji wa nyimbo zingine za kawaida tu?
Kila ambacho kinadidimisha wasanii sasa hivi niseme ni kukubalika, kitu cha kwanza. Alafu katika usanii wenyewe, usanii ni kazi ambayo si rahisi kutoka. Si tutaanza leo na kesho umefanya nini, umetoka. Yes, wapo wale ambao walianza leo na wakavuma, unaona.
Lakini sasa kuna ile ambacho kinadidimisha wasanii wengi ni kuvumilia. Unaona? Msanii anapoingia industry anaona kwamba nikitoa ngoma fulani nimetoka, moja nimetoka. Nikitoa ngoma mbili nimetoka. Unaona? So inafika wakati ametoa ngoma kadhaa hivi anaona hajatoka, anaona hapo sioni kama nikiendelea tena. Unaona? Anakata tamaa.
Wewe nini kimefanya usikate tamaa? Maana najua labda kuna wakati ambapo ulifanya muziki kwa juza na sasa hii muziki nafanya ni ya faida gani? Labda haina faida ama labda umefanya lakini response haijakuwa nzuri. Kuna wakati ambapo ulikufa moyo kidogo?
Niseme katika ulingo sijakufa moyo, licha tu maybe masuala kadhaa kadhaa ya kijamii ndio ifanya pengine nirudi chini kidogo, lakini sijakufa moyo. Kwa sababu gani niseme hivyo? Nikiingia katika usanii ama nikijigundua kama mimi naweza fanya kitu fulani sababishe, niliona kama passion kwanza. Sababu ukitaka katika uendelezi katika jambo lolote, weka passion mbele. Unaona? So kwangu mimi wanachukulia usanii kama passion, si kuingia kwamba usanii kwamba mnaenda kutafuta pesa ama ni biashara fulani.
Naam, support yako kubwa ya kifedha inatoka wapi? Ili uingie studio, kazi itoke, ufikie wale watazamaji na wasikilizaji wako.
Support yangu kubwa ni kujituma. Kujituma tu. Sababu nakumbuka kazi ya kwanza kutoa audio nilikuwa napiga mjengo. Naam.
Ha? Hiyo inatia moyo. Najua kwamba vijana ambao mnatazama, una kipaji, umejaribu kukisukuma akifanye kazi, ni kutia bidii tu alafu mambo yatakuwa sawa. Tupo kwenye awamu ya tatu ya West TV Staftahi, ikiwa ni Friday, kitengo cha usanii, sanaa na uigizaji. Tunaye mgeni Sini Juma ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za burudani zile, si gospel. Hauna gospel yote, si ndio?
Gospel sina hiyo.
Kwa hivyo ndo kazi ambayo uliona mwanzo tukianza kazi yake ilikuwa pale, na ndio maana narudisha kwa mwelekezi wetu Kelvin kidogo tu kwa dakika kama 2-3 tupate kazi yake, alafu tukirudi tunaendelea na mazungumzo kwenye awamu ya West TV Staftahi ikiwa ni awamu ya tatu.
Ulalala, oh, sio wema, sio wema, watacheka tu usoni, kumbe moyoni wanakuchoma. Oh, sio wema, sio wema, watacheka tu usoni, kumbe moyoni wanakuchoma. Oh, sio wema, sio wema, watacheka tu usoni, kumbe moyoni wanakuchoma. Oh, moyo wangu ni changare, hata akili yangu ni tambare. Niende wapi? Wa imani kunipa ni muone. Marafiki ni nafiki, unaodhani wa kunadi. Watasepa kihadhara, ubaki sonona kama yahe. Kikulacho kinguoni, makofi ya heko wanokupa. Kumbe ni mipanga ya fachi hadhari kihadhara. Oh, sio wema, sio wema, watacheka tu usoni, kumbe moyoni wanakuchoma. Oh, sio wema, sio wema, watacheka tu usoni, kumbe moyoni wanakuchoma. Oh, sio wema, sio wema, watacheka tu usoni, kumbe moyoni wanakuchoma. Mungu wangu Maulana, nipe nguvu kidhabiti, usiniache kimuziki nikazame, na sio wote kunipa heko kitalanda. Muziki ni safari, imevunjwa imani na wengi. Hey, shabiki wangu munipe nguvu, yeah. Maulana wawezeshe pia. Oh, sio wema, sio wema, watacheka tu usoni, kumbe moyoni wanakuchoma. Oh, sio wema, sio wema, watacheka tu usoni, kumbe moyoni wanakuchoma. Oh, sio wema, sio wema, watacheka tu usoni, kumbe moyoni wanakuchoma. Oh, dume ni mwenzangu Hanifa wa Barani na producer Andre, sisi sote.
Wanadamu. Oh, na Dume ni mwenzangu, Hanifa wa barani, na wote marafiki, sisi sote wanadamu. Oh, sio wema, sio wema, sio wema, sio wema. Watacheka tu usoni, kumbe moyoni wanakuchoma, wanakuchoma. Sio wema, sio wema, sio wema, sio wema. Watacheka tu usoni, kumbe moyoni wanakuchoma, wanakuchoma. Sio wema, sio wema, sio wema, sio wema. Watacheka tu usoni, kumbe moyoni wanakuchoma, wanakuchoma. Sio wema, sio wema. Watacheka tu usoni, kumbe moyoni wanakuchoma.
Bila shaka ndo kazi yake ambaye mgeni tunaye studioni Sini Juma, ndo kazi, baadhi ya kazi tu ambazo zipo katika studio zetu za West TV. Na tunaye leo, manake tunaye, ndio maana hatupendi kuandika na mate ili hali wino upo hapa hapa na sisi studioni. Tunaye safari yake ya muziki, ametuambia alipoanzia, anasema kwamba studio mara ya kwanza kuingia imekuwa ni miaka 5 imepita. Na tupo tunaye na anajua kwamba anazidi kukaza buti kuona kwamba bado kazi ya muziki inaendelea. Nini kinakufanya ukuwe na ile motisha kuona kwamba utaendelea katika kazi ya uimbaji?
Motisha ambayo niko nayo nikisema nitaendelea katika uigizaji, kwanza katika pasipo kuburudisha yule rafiki yangu mwingine ama ndugu yangu mwingine, mimi mwenyewe najiburudisha, unaona. Ni passion yani, ni kitu ambayo nikifanya najiamini, kinaniburudisha, kinaniongoa ongoa, unaona.
Kuna wasanii wengi tu katika eneo la magharibi. Nikizungumza kuhusu kaunti ya Bungoma, Busia, Vihiga, Kakamega, kaunti jirani ya Trans Nzoia kule, wale wasanii ushirikiano uko vipi?
Ushirikiano kwa wasanii wa magharibi si mbaya, ni watu ambao wako kimoja. Hususan kama mimi nimeshirikiana na wasanii kadhaa kadhaa, ingawa si kikazi, lakini niseme tu ki brotherhood na kimawazo, kimawaidha, vitu kama hivyo yani, unaona. So nikikutana nao wananiambia Sini Juma, hiyo song ulifanya hivi, so inatakana ufanye kitu fulani hivi, unaona. Katika uigizaji wananiambia mahali fulani ulicheza hivi, so ikifika mahali fulani kwingine huku ucheza hivi, unaona. So usanii ni kusaidiana. Huwezi jiamini, hata kama mimi nikisema najiamini, siwezi jiamini mimi kivyangu tu. Itafika mahali nipate ushauri kutoka kwa mwenzangu yule, unaona.
Tukizungumza kuhusu masuala ya sanaa, usanii na uigizaji, tunazungumza kuhusu wale watu ambao wamebobea na wale watu ambao wanaanza katika taifa letu la Kenya hata kimataifa. Wewe mwenyewe pengine ukiwaangalia kina nani katika taifa letu unahisi kama unapenda kufanya kazi namna wanavyofanya ama hata katika mataifa mengine?
Kwanza naanza na Bungoma huku nyumbani kwenyewe. Msanii kama Matata naona anafanya vizuri sana. Matata ni msanii ambaye tumekuwa kimoja, tumekuwa pamoja akiwa Wave Lab Records, lakini bado yupo Wave Lab Records, lakini anafanyia kazi zake mahali kwingine kule ambapo sitakutaja, unaona. So msanii kama wewe tunakiona ni msanii ambaye amepiga hatua fulani. Huyo ni msanii ambaye tunaweza fanya nini? Tunaweza fanya collab pia, unaona. So kwa wasanii ambao wako juu sana kidogo, national, wasanii kama Willy Paul, wasanii kama kina Bahati, kina Otile Brown, unaona. Ni wasanii ambao pia wamepiga hatua kubwa sana. Hususan nikirejelea tena hapa kwetu hapa kuna kina Dogo Riji, kuna kina Steve K. Ni wasanii ambao pia wamepiga hatua. So wasanii kama hao ukifanya nao kazi pia unakuwa na mwelekeo fulani, unaona.
Kimataifa nao ama bado hutaki kuvuka boda, unataka kuangazia hao kwa kwetu tu?
Mcheza kwao hutuzwa, lakini nikivuka boda kuna kina Platnumz, Diamond Platnumz.
Naam. Naam.
Hao wanaaminika. Kuna wasanii kama kina Aslay, kuna Mbosso na wengine kadhalika pia.
Nini unafikiria wale wasanii ambao umewataja ni feature gani ambao pengine wote kwa pamoja they have a similar feature ambao unahisi kama pia na wewe ukiikumbatia kazi yako inaweza fanya vizuri zaidi?
Kitu ambayo naangalia, awali nilikwambia katika usanii ama katika kazi yoyote ile kuna kule kujituma na kuvumilia. Hasusan kama ukifuatilia historia ya hawa wasanii ambao nimekutajia, si ati walianza jana na wakafaulu leo.
Kuna mahali walianzia kule, wakapiga hatua kwa hatua, wakafika mahali wamefika hapo. Unaona? So wakati mwingi mimi huangalia historia za wale watu ambao wamebobea za kitambo. Najifunza kutoka katika ile historia zao za kitambo. So siri ni kuvumilia tu.
Naam. Tuzungumze na vijana kabla utupatie ile platform ambayo tunapata mziki wako. Kwa maneno mawili tu zungumza na vijana. Kuna vijana wako na vipaji lakini hawavitumii kwa njia ambayo inafaa. Na kuna vijana hata ambao hawajielewi kabisa, hawajielewi, hajui ni nani, wajui wanatoka wapi, wanaelekea wapi.
Naam, kwa wale vijana ambao wananisikiliza, kitu naweza waambia tu, ukirealize uko na talanta fulani, isiwe hata ya muziki, iwe ya kandanda, iwe ya kukimbia, tilia maanani, weka bidii, weka mazoezi, usife moyo. Usiseme pengine umeanza leo, kesho hujafaulu useme hapana, hapo sitafanya tena, wacha nifanye kingine kile. Unaona? Hata mji mkubwa haujengi kwa siku moja. Kuna hatua kwa hatua. So kujituma, na katika hususan unajua usanii unahitaji pesa pia. Sababu yes, kuna wale maproducer ambao tulienda kwao wakatufanya nini, wakaona talanta yako, wakaona hapana, wewe nitakufanyia pengine kazi yako free, ama nitakufanyia kwa kiwango fulani ya pesa ya kusaidia, unaona? Na kuna wale maproducer ambao pia wanafanya vizuri, wakakufanyia nini, watakuambia hapana, hapa kwangu ni hivi, unaona? So usipojituma pengine upande mwingine ufanye bidii, panda mboga, lea kuku ama fuga kuku, mbuzi, nini, vitu kama hivyo. Ukipata pesa kidogo kidogo, yes, save huku, ukisave huku pia. So katika kazi yoyote ile katika usanii ndio ufike mahali fulani inahitaji pesa. Hautakaa tu pale useme hapana, mtu fulani atakuja kunishika mkono anifikishe huko. Ndio nikwambia awali, kazi yangu ya kwanza nilifanya nini? Nilipika mjengo, nikaenda kurekodi.
Naam. Asante. Tuambie kule ambako muziki wako inapatikana, na ikiwezekana mtu akitaka kukupata pengine maybe kwa masuala ya collab, kwa masuala ya kutaka kukupatia support ama kuongea tu mshauri, anakupata vipi?
Niko YouTube. YouTube napatikana kama Sini Juma. Sini Juma, ile Sini ya SINI ya kawaida tu, Sini Juma. Huko utapata kazi yangu, utapata kazi zangu za uigizaji, utapata muziki zangu siko huko. Vile vile niko na namba yangu huko YouTube. Ukitaka tuwasiliane unanipigia. Pengine kama kuna usaidizi mahali tunataka tusaidiane kimuziki, kisanaa ama kiwango chochote kile ambayo mwenyewe utadhamiria, basi ni huko. But ukifika YouTube usisahau kuweka subscribe.
Naam, ndio kazi ambayo huwa tunafanya kama kawaida, kazi ya kusupport wasanii wetu ni kusubscribe, kulike, kushare. Ndio kazi ambayo tunaweza fanya, ndio ile support kubwa ambayo tunaweza wapatia. Pia na nyinyi wasanii ukienda kule uliko pia tazama West TV. Sikiliza West FM kwa sababu sisi tunawapa support kubwa, lakini mnasema hizi radio za nyumbani, televisheni za nyumbani hatutupatii support. Tunawapa support kubwa sana, lakini nyie pia hamna wakati. Yaani ukija hapa vile umeenda ukiendanga. Haujui kama kuna West TV tena kama kuna West FM, lakini tunawapiga support sana. Tunapenda wasanii wetu wa nyumbani wote wote. Na hilo ndio swala ambalo tunaona kama tunawapiga jeki na kuwapa support ile. Mimi nashukuru, pengine wagote mabeshte wawili watatu tunapomalizia.
Mabeste kama mwenye nagotea, pengine ndagotea video producer wangu Wafula Films. Ndagogotea ile platform yote ambayo tunafanya nayo kazi, bila kumsahau producer wangu wa audio wa nguvu, producer Andrea akiwa Wavelab Records.
Mimi nasema asante. Asante kwa kutenga muda wako kufika katika studio zetu za West TV. Naamini kwamba kazi nyingine ikija utatuarifu. Naamini kwamba muda ukipatikana tena, milango iko wazi wewe kurejea hapa studioni kwa ajili ya mahojiano na mambo mengine tu ambayo yanahusiana na uigizaji na masuala ya muziki. Next time utakuja kutuigizia pengine, tutashukuru.
Naam.
Ila nasema asante. Nasema asante kwa muda wako. Mtazamaji, sisi pia tunaomba tufike pale kwa siku ya leo katika masuala ya sanaa, usanii na uigizaji. Kama kawaida kila Ijumaa tunakuwepo kwenye studio zetu za West TV. Ijumaa ijayo panapo majaliwa tutakuwepo tena kufanya kazi kama ile ambayo tumefanya leo. Mimi nasema asante kwa kujumuika pamoja nami tangia saa 1 asubuhi hadi wakati huu namaliza, na kutakia siku njema. Najua kwamba ni weekend inaingia, ni kujibamba kujibamba. Nasema asante sana. Mimi Winnie Wanyonyi pamoja na mgeni wangu Sini Juma ambaye ni msanii pamoja na mwelekezi wetu Kelvin Kibet, na wewe mtazamaji, asante sana.
Na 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 na. Darling, oli kumoyo kwange, oli kumoyo sweetie, oli chimuli change, oli chimuli nakusima.
Baby, ewe fwene indai nenyo bene nasese khusime khube ne lwibulo lwechikhabi. Buli nisyo wenyese khuwewe musale wange kumoyo kwange kumtoka enju endai nelindika nisyo wenya darling oli kumoyo kwange oli kumoyo sweetie oli chimuli change oli chimuli nakhusima oli kumoyo kwange oli kumoyo nakhusima oli chimuli change oli chimuli oli kumoyo kwange mama oli kumoyo oli chimuli change mama oli chimuli ewewe nasefwe khuliyo ewe nasefwe khuliyo ewewe nasefwe khuliyo ewe nasefwe khuliyo enda khupana nebasiku abo bakhenya yese nawe khumenyengo switi welubafu lwange mai wekumoyo kwange mai oli buburi bwange bunulu bunulu bwange bunulu bwange ewe darling oli kumoyo kwange oli kumoyo sweetie oli chimuli change oli chimuli nakhusima oli kumoyo kwange oli kumoyo nakhusima oli chimuli change oli chimuli oli kumoyo kwange mama oli kumoyo oli chimuli change mama oli chimuli oli kumoyo kwange mama oli kumoyo oli chimuli change mama oli chimuli.